Na tuangalie katika, kabla ya kusoma ujumbe wako ambao umetutumia mtazamaji. Naona ujumbe ni mwingi sana, lakini tusome taarifa hii kwanza, tuelekee bungeni. Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa LAC imeiagiza halmashauri ya Kiteto mkoani Manyara kuandaa tathmini ya fedha zilizotumika nje ya bajeti yao katika kutafuta ufumbuzi wa mgogoro wa wakulima na wafugaji katika hifadhi ya Emborei Mutangosi.
Agizo hilo limetolewa mjini Dodoma na mwenyekiti wa kamati hiyo Vedasto Mwiru wakati wa kikao cha kamati ya LAAC kilichoshirikisha pia watendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Mwandishi wetu Victoria Patrick anaripoti zaidi kutoka Dodoma.
Mheshimiwa Zito.
Kamati za kudumu za Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimeendelea na vikao vyake mjini Dodoma kwa kukutana na watendaji wa halmashauri mbalimbali ambazo zimeonekana kuwa na changamoto hasa katika matumizi ya fedha kinyume na utaratibu, huku nyingine zikibainika kuwa na utaratibu usioridhisha wa utunzaji wa vitabu vya makusanyo na halmashauri nyingine zikiitwa mara ya pili mbele ya kamati. Kwanza, kamati ya hesabu za serikali za mitaa LAC ilitaka kujua kwa nini halmashauri ya wilaya ya Kiteto ilikiuka kanuni ya matumizi ya fedha kwa kutumia fungu la fedha katika eneo tofauti, ambapo mwenyekiti wa kamati ya bunge Vedasto Mwiru anatoa maagizo.
Kamati inaagiza halmashauri ya Kiteto kufuata taratibu za kisheria kuhusu vitabu vinne vilivyopotea na kuwachukulia hatua za kinidhamu wahusika.
Nje ya kikao, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Kiteto Lerumbe Molel na mkurugenzi mtendaji wa wilaya hiyo Tamimu Kambona wakatoa utetezi wao.
Halmashauri yetu ilikabiliwa na matatizo mengi, kwamba ikaonekana kwamba tuna madeni, lakini katika mwaka 2011-12 tulikuwa na matatizo ya migogoro ya wakulima na wafugaji, na nchi inajua hivyo. Kwa hiyo 2015 migogoro yote ilishaisha.
Hali tumewafuatilia wahusika na tumeshawaandikia barua za kuwasimamisha kazi, lakini tunaporudi saizi tunaenda kuwachukulia hatua zile za kisheria zaidi na ifikia hatua ya kuwafikisha mahakamani.
Halmashauri nyingine iliyoitwa na kamati ya kudumu ya bunge ni halmashauri ya Kigoma Ujiji, nayo ilikabwa koo juu ya hati chafu, kutotengwa kwa fedha za mfuko wa vijana na wanawake, huku wakitakiwa kuheshimu sheria ya manunuzi. Na hapa mwenyekiti anatoa maagizo ya kamati.
Kamati inaagiza ofisi ya RAS ifuatilie kwa karibu utendaji kazi wa idara ya fedha na kuchukua hatua stahiki. Vitabu 6 vilivyopotea vipatikane ndani ya mwezi huu na CAG afanye uhakiki.
Baada ya hapo, watendaji wa halmashauri ya Kigoma Ujiji wakakiri makosa na kukubali kurekebisha.
Nataka tu nikuhakikishie kwamba hivi vitabu ambavyo havijapatikana, tunaomba kuahidi kwamba vitapatikana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakiri kusema kwamba tutazidi kuwa makini zaidi, tunaomba radhi kwa hilo, tutakuwa kuwa makini zaidi kuhakikisha kwamba kosa kama hilo halitatendeka tena, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kutoka mjini Dodoma, mimi ni Victoria Patrick.
Naam, sasa ni ahadi yetu kukusomea ujumbe wako ambao umetutumia, ambao tumesema kwamba ni muhimu pia nao katika matangazo haya. Tuanze na nani hapo? Unaanza na ujumbe.